Yes, kuna kitu nataka kuambia tu, kuguzia tu kidogo before tuingie 2026. Ukiingia 2026, eh? Kama ulikuwa tuseme 2025 huu mwaka, kama ulikuwa wewe ni ule mtu wa kupigana na watumishi wa Mungu, stop. The moment unaanza kupigana na watumishi wa Mungu, that's your downfall. Ai, hiyo nayo ni sure bet. That one is your downfall. Hiyo nayo ni sure bet ya kuhakikishia. I have seen many. Kwanza kwa kanisa yetu walikuwa wengi. Unapata pastor amesaidia mtu, then huyo mtu anaanza kuongea vibaya kwa huyo pastor, kumharibia tu jina. You know? Sometimes huwa nakutana na hao watu. Ai, maisha yenye wanaishi, my friend. Don't joke with the man of God. Maisha yenye wanaishi. Hmm? Ah. Haipendezi, haipendezi. Kuna wimbo inasemaga ni wapakwa mafuta achana nao. Ni wapakwa mafuta, they are the anointed one, they are the anointed ones. Wachana nao. Whether wamefanya kitu kizuri, whether wamefanya kitu mbaya, God is the only one to judge them. We hauna mamlaka yoyote. So, tukiingia 2026, my friends, tukiingia, Mungu akusaidie tuingie 2026, usijaribu kuongea kwa mtumishi wa Mungu. Mungu ndiye atamjaji. We bora amekuhubiria injili, ukiona hufurahishwi pale, wewe just move out. Usianze kumuogelea. Unapata mtu ana sasa ndio anataka kuanza kupigana vita na mtumishi wa Mungu. Kama ni mwanamke, my friend, yako na, unaweza pata ako na pesa lakini anajaribu kujipodoa. Ai, sura imekataa. Anajaribu, ai. Yaani mtu mwenye amepigana na vita na mtumishi wa Mungu. Yaani anajaribu kuweka kitu ikuwe sawa, kiingie line, lakini ni ngumu. Watu wanakuona tu, ah, no, you are not okay. You are not okay. Tukiingia 2026, shut up. Hata kama ulisaidia mtumishi wa Mungu ukamnunulia kitu, ukampa pesa, usianze kuja kusema vile ulikuwa unamsaidia. Nilikuwa ni roho yako, ni kwa moyo wako ulikuwa unatoa na ukumpa. Mbona sasa ukuje tena as if unataka kumwanika vile ulikuwa unamsaidia? No. Hiyo ni vibaya. 2026, kataa hiyo kitu. Usijaribu kupigana na mtumishi wa Mungu vita. Pigana na wewe jirani yako, lakini mtumishi wa Mungu, the anointed ones, my friend, leave them. Niko na ushuhuda, leave them. Many are suffering outside there. Unapata mtu hata alikuwa anaishi kwa nyumba mzuri, eh? Unapata alikuwa hata kama ilikuwa bed sitter, lakini unapata mtu amerudi kwa ghetto kwa sababu tu alijaribu kumchamba ama kutaka kuharibia mtumishi wa Mungu jina. Haikuangi rahisi. Unaona watu pastors hawa? Hmm? Wenye tu wameitwa tu wito wao, waliitwa na Mungu tu vizuri tu na wako anointed. Wachana na hao wenye wanatumia nguvu za giza. Wenye tu wako anointed wanafanya tu kitu yenye kwa halali, yenye kweli kinakubalika mbele za Bwana. My friend, wachana nao. Wachana nao. You know, eh? Yaani unaweza pata mtu anajaribu kung'ara lakini ile kung'ara imekataa. Hmm? Yes, unapata ako sawa, pesa, upande wa pesa ako sawa, kihela ako sawa, lakini hadi unaanza kujiuliza huyu mtu ako na pesa, but he or she cannot move. Yaani ni kama uko na kitu ndani yako kinakusumbua, kinakusumbua. Ai wewe, ogopa watumishi wa Mungu. 2026 usiwahi jaribu Kuongelea mtumishi wa Mungu. I'm sending a warning. Na tena ninarudia. 2026, kama unajua 2025 ulichamba mtumishi wa Mungu, 2026, stop. Funga kamdomo. Nyamaza. Wacha mtumishi afanye kazi yake. Wachana. Hata kama ulimsaidia. Hata Biblia inasema kila ambacho mkono wa right imetoa, mkono wa left usije ukajua. Usije hata ukulisaidia mtu aje. Usianze kutangaza vile ulikuwa unasaidia. Keep it your secret. Hata mtu asijue jua atulisaidia mtu fulani. That's how people live spiritual. Or kama uko kwa Mungu, kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, kama wewe ni mtoto mzuri wa Mungu. That's how people live. That's how people live. Siku ule muda usaidia tena unaanza kujigamba, oh, nilimsaidia, nilimsaidia. My friend, that one, hata Mungu hawezi kubariki kama ulikuwa unataka baraka. Mungu hawezi kubariki. Sasa ingia 2026 ukijua, wacha kulenga maneno kwa watumishi wa Mungu. Okay? Wacha, wachana nao. Wacha Mungu apigane vita zao. Na Mungu akiwapigania, my friend, utahangaika wewe mwenye ulikuwa unataka kuchamba ama utahangaika Mungu akianza kuwapigania. Leave them all. Leave them. Let God judge them. Mimi niko na shuhuda mingi sana. Yeah? Yaani nilikuwa naona tu wale watu wenye walikuwa wanapiga pastor vita na waonanga hadi kwa uso hivi. Ah, those people are suffering. Yaani unaweza fikiria wana fake, unaweza fikiria wana fake maisha. Unaweza fikiria wana fake. Si kuzuri. Kwa watumishi wa Mungu. Kwanza sasa unataka kupigana nao. My friend, si kuzuri. Mimi nawaambia tuingie 2026, wachana nao. Wachana nao, ni wapakwa mafuta, wachana nao. Halafu kitu ingine, kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Usione mtu anahangaika mahali uanze kusema usitamsaidia kwa sababu atafaidika. Ile faida yenye anapata, Mungu atakuongezea maradufu. Ukiona mtu wanachangishia mtu, tuseme kama Dani Wema hapa kwa nini? Hizo kwa platform. Our Kingpin Senior Dev anataka kusaidia mtu. Wakiitisha mchango, kama uko na 50 peana, sio lazima upeane maelfu. Hiyo 50, my friend, itasaidia na wewe pia utafaidika. So mtu asikudanganye ati wewe toa utajengea watu magorofa ama ujengee watu majumba ama ujengee, my friend, 1,000 itajengea na aje mtu majumba? 50 bob itanunulia aje watu maploti? 50 bob yenye umetoa, 50 bob umetoa itajengea aje mtu maploti? Sasa 2026 mimi nawaambia, fanya kitu ambacho wewe mwenyewe unajua kinaweza kuleta faida kwako. Okay? Don't resist assisting someone 2026. Don't resist. Bora karoka Mungu akuguze akakuambie mtumie hiyo 50, tuma. Mtumie 100, tuma. Ile kufaidika yenye anafaidika ama vile atakuwa anaendelea vizuri, pia wewe Mungu kuna mahali atakuwa anakuepusha. Kama ni kagonjwa kanataka kuja kupiga, anakuondolea kwa sababu ya ile 50 bob ulitumia huyo mtu kumsaidia. So mtu asikudanganya ati 2026 usitume kitu, usisaidie mtu, ati utajengea mtu magorofa, utajinunulia mtu magari. Where? Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Okay? Sasa mtu asikucontrol akili yako. Fanya kile ambacho akili yako inafikiria vizuri. Okay, my people? Yes. Thank you. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kuambia. 2026, be someone who is assisting. Be 2026, don't pigana na watumishi wa Mungu. Fanya, tembelea laini yako. Tembelea laini yako. Pigana na wengine, wachana na watumishi wa Mungu wakae. Sawa sawa. Yeah, bye bye guys.